Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ni asili yake. Hakika wema wa Mungu ndio umetufanya kufika siku hii ya leo, Jumapili ya pili ya mwaka wa kanisa, au Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka wa kawaida wa kanisa, kipindi cha kawaida. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu mpya wa kanisa, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu mpya, mwaka wa 2024. Na katika masomo ya leo tunaalikwa, tunapoanza mwaka hapa mwanzoni mwa mwaka, basi tuweze kuitambua sauti ya Mungu katika maisha yetu, katika kazi zetu mbalimbali tunazozifanya. Mara nyingi Mungu anatuita, anaongea na sisi kwa njia tofauti, lakini mara nyingi hatumsikii, hatumuelewi wala hatuitambui sauti yake. Katika somo la kwanza tunamsikia Nabii Samueli. Samueli maana yake ni damu ya Mungu. Samueli, damu ya Mungu. Tunafahamu kwamba alizaliwa na mama yake alimtoa kwa Mungu, alimwacha aishi hekaluni pamoja na Eli. Basi Eli ambaye alikuwa ni kuhani aliyekuwa akifanya kazi ya Mungu katika hekalu, alikuwa anaitambua sauti ya Mungu mara nyingi. Lakini huyu mtoto mdogo Samueli ambaye alikuwa anafunzwa katika njia za Mungu, naye Mungu alianza kumsemesha, alianza kuongea naye, kwa sababu alikuwa akiishi katika ukimya wa uwepo wa Mungu. Alikuwa akiishi hekaluni kwa Mungu, sehemu iliyo kimya. Na sisi wenyewe mara nyingi tunashindwa kuisikia sauti ya Mungu kutokana na kelele mbalimbali katika maisha yetu. Sauti nyingi zinatufanya tusiisikie sauti ya Mungu. Sauti sio tu nje ya miili yetu na mioyo yetu, lakini hasa sauti zilizoko ndani ya mioyo yetu. Michanganyiko mingi, vurugu nyingi zinazoisumbua mioyo yetu mara nyingi zinatukosesha ule ukimya, ile nafasi ya kuisikia na kuitambua sauti ya Mungu, kuyatambua maonyo ya Mungu na kuitambua miguso ya Mungu katika maisha yetu. Basi Eli katika usiku huu anasikia sauti inayomwita na anarudi kwa mlezi wake, kwa baba yake wa kiroho Eli. Anamwambia, umeniita? Eli anamwambia, sijakuita, rudi kasikilize tena. Kulala tena maana yake ni kusikiliza upya na kusikiliza kwa makini zaidi. Tunapolala mioyo yetu inakuwa katika ukimya, hata mapigo ya mioyo yetu yanaenda taratibu, kunakuwa na ukimya. Ndio maana watu wengi tunapenda kulala kwenye vyumba visivyo na sauti na makelele, kwa sababu tunataka miili yetu ipumzike. Lakini Eli anapomrudisha huyu mwanaye, huyu mwanafunzi wake, nenda kalale tena, sio kwamba akalale usingizi, akasikilize zaidi kwa makini, hiyo sauti inatoka wapi? Anarudi mara tatu kwa huyu mlezi wake, anamwambia umeniita. Na sio kwamba Eli alikuwa hajui kwamba Mungu ndo anamuita huyu mtoto. Sisi ambao tunakuwa mapadri, mara nyingi wakati wa malezi yetu tunapewa padri mzee ili awe baba yetu wa kiroho, ambaye tunatakiwa kukutana naye angalau mara moja kwa mwezi ili tuweze kumwelezea tunasikia nini katika mioyo yetu. Na mara nyingi tunapowaelezea tukiwa vijana wadogo, kwa kuwa tuna maneno mengi, tunaongea nao sana, wao wanasikiliza kwa makini, lakini kwenye kutusikiliza wanaweza wakatambua nini Mungu anatuambia katika sala zetu. Maana tunapokutana na mababa zetu wa kiroho, tunatakiwa tuwashirikishe ile miguso ya Mungu katika maisha yetu, katika sala. Unaposali sala zako za ukimya, unasikia Mungu anakuambia nini.
Mara nyingi tunamsikia Mungu anatupa sauti ya kuchanganyikiwa inayotufanya tushindwe kuelewa ni nini kinatokea katika maisha yetu. Mara nyingi kuna mambo yanayotokea katika maisha yetu tunashindwa kutambua kwamba ni sauti ya Mungu. Tunaanza kuhangaika, nenda juu, nenda chini, nenda kwa mganga huyu, nenda kwa mganga yule, lakini hatupati ile furaha tunayoitafuta. Tunahangaika kwa sababu tunakosa watu wa kutuelezea, wa kutusaidia kuifafanua na kuitambua hii miguso na sauti ya Mungu katika maisha yetu. Basi Eli anamwambia Samueli, rudi tena na usikilize kwa makini, na ukisikia amekuita tena uitikie, useme nena Bwana, kwa sababu mtumishi wako sasa anasikia. Kwa sababu kusikia sio tu kusikia haya mawimbi ya sauti, lakini ni kutambua. Kusikia maana yake ni kutambua, kuelewa. Na baada ya kuelewa tunachukua hatua. Tunapoielewa sauti ya Mungu katika maisha yetu, tunachukua hatua. Mungu anaponena nasi anataka tufanye kitu. Ndio maana katika Zaburi tunaambiwa tufanye mapenzi ya Bwana, tufanye mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Vijana wa sasa hivi wakisoma Kiswahili hiki cha Biblia, nimekuja kuyafanya mapenzi yako, wanaweza wakachanganyikiwa. Mapenzi ya Mungu ndio yapi hayo? Mbona hatuyaelewi? Ni yale Mungu anayotaka, yale Mungu anayopenda tuyafanye katika maisha yetu, tuiishi hii sauti yake inayotugusa, inayotusukuma tutoke nyumbani kwetu tuje hapa kanisani tumpokee katika sakramenti ya Ekaristi. Na tukishampokea, tunaporudi huko nyumbani kwetu, huko kazini kwetu na maofisini kwetu, tunayafanyaje haya tuliyoyasikia, haya mapenzi ya Mungu? Basi Mtakatifu Paulo anatuambia tunaweza kuishi hii sauti ya Mungu katika miili yetu pia. Miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu, ndipo anapoishi Mungu. Mungu alipotuumba sisi, alituumbia mwili, kisha akatuumbia roho yake inayoishi ndani mwetu. Na kama nilivyosema, mara nyingi kutokana na maisha yetu ya mihangaiko mingi, tunashindwa kulitambua hilo. Tunashindwa kutambua kwamba sisi ni vyombo vinavyombeba Mungu. Sisi tunaweza, Mtakatifu Toma wa Aquino anasema sisi ni kama tabernako ile pale inayombeba Kristo masaa yote. Basi tuzitunze hizi tabernako zetu, tuitunze hii miili yetu. Mara nyingi kuna Wakristo, sijui kama ni Wakatoliki, wanaotofautisha mwili na roho. Wanasema kwamba mwili hauna kazi, lakini tunaambiwa kwamba sisi ni miili yetu. Sisi ni miili yetu. Huwezi ukasema mimi ni Maria, tutakutambuaje kama tusipoona mwili wako? Ndio maana kuna mwanafalsafa mmoja alisema sisi ni miili yetu. Tutafakari hilo kwamba sisi ni miili yetu, na kama sisi ni miili yetu, tunaubebaje huo utu wetu katika hiyo miili yetu? Na katika somo la Injili tunasikia hawa wanafunzi wa Yohane wanaondoka kwa sababu wameona kile walichokuwa wanakitamani. Wamesikia sauti ile waliokuwa wanaitamani kwa muda mrefu. Wanamuona Kristo, wanamuona Masia, wanamuona Rabi, yote kwa pamoja. Wanamuona Mwokozi wa ulimwengu, wanamuona nabii na mwalimu wao ambaye walikuwa wanatamani kumsikia na kukaa naye. Wanapoambiwa na Yohane, tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama yule ambaye tulikuwa tukimsubiri, Mara moja wanamfuata Yesu, anamwambia unakaa wapi? Wanamhadaa tu, wanamwambia unakaa wapi? Lakini sio kwamba walitaka wajue anapokaa, hapana. Walitaka waende naye moja kwa moja. Na inaonyesha kwamba hawa wanafunzi wa Yesu hawakutaka tu kujua, walikuwa nadhani walikuwa wanajua anakaa wapi, kwa sababu walikuwa wanajua wazazi wake na familia yake, walikuwa wanajua baba yake Yosefu ambaye ni seremala na mama yake Maria, walikuwa wanafahamu kwa sababu ni watu wanaoishi mazingira hayo hayo. Hii kujua kwamba anakaa wapi sio kwamba walitaka waende waone na kurudi, hapana, wanaenda na kubaki naye moja kwa moja, na hawabaki naye tu, wanarudi kuwaelezea watu wengine, njooni, tumemwona yule tuliyekuwa tunamsubiri. Ndio maana Andrea anarudi haraka kwa ndugu yake Petro au Simoni, anamwambia twende haraka, tumemwona Masia. Na Petro anamfuata Yesu, na ndio huyo ambaye Yesu anamuita jiwe, ndiko ambako ndio msingi ambao sisi Wakristo wote, hasa sisi Wakatoliki, tunaamini kwamba kanisa letu limejengwa juu ya mwamba. Mwamba huu ambao uliisikia sauti ya Kristo ukamfuata, ukaishi naye mpaka kuimwaga damu yake kwa ajili ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi katika Jumapili ya leo, kwanza tumuombe Mungu tuweze kuisikia sauti yake. Kama mara nyingi sisi ambao tunakuwa na simu za mkononi, mara nyingi hatutaki kukoswa au kumiss zile simu muhimu sana. Kuna mtu nilimwona siku moja ameshikilia simu yake, nikamwambia kwa nini usiiweke mfukoni? Akaniambia nasikilizia pesa. Anasikilizia pesa kwenye simu. Sasa kama tunavyosikilizia pesa kwenye simu zetu, basi hebu tusikilize ile sauti ya Mungu. Tusikubali iwe missed call. Tusikubali iwe simu ambayo imepigwa tukakosekana. Mara nyingi unaweza ukafungua simu yako ukakuta una missed call tatu, ukaziangalia ukasema mbona hizi wala hazina maana, ukasahau hata wiki moja zikapita tu. Na ndiyo hivyo katika maisha yetu tunaipotezea sauti ya Mungu. Kuna vitu vinatokea katika maisha yetu, unahisi kabisa hii sio nguvu ya kibinadamu, hii sio sauti ya binadamu, hii ni sauti ya Mungu, lakini tunaipotezea. Kwa Kiswahili cha vijana wanasema tunaipotezea, hatuitilii, hatuipi umaana, hatuipi nguvu inayotakiwa, hatuipi masikio yote tukaisikiliza. Basi Jumapili ya leo tumuombe Mungu tuwe watu wa kusikiliza katika ukimya mkubwa wa mioyo yetu, kuisikiliza sauti yake na kumfuata. Na tunapomfuata anatutuma basi tukaishi kama Wakristo, tukaishi Ukristo wetu katika miili yetu ambayo inambeba yeye. Tumsifu Yesu Kristo.